Ulimwengu unahitaji majasiri, wawe tayari kusimama wahesabike. Imani imetikiswa na kuta zimebomolewa chini naye adui. Anawahitaji walio jasiri kusimama mbele ya wafalme. Nehemia, masikitiko makubwa kuleta matengenezo. Ulimwengu unahitaji majasiri, wawe tayari kusimama wahesabike. Imani imetikiswa na kuta zimebomolewa chini naye adui. Anawahitaji walio jasiri kusimama mbele ya wafalme. Nehemia, masikitiko makubwa kuleta matengenezo. Kama Nehemia nitasimama kutetea watu wa Bwana, kisiki litapotikiswa nitakuwa pale pale kusimamisha kuta za mji wa Bwana. Lazima zijengwe hata kwa silaha. Sanbalati na wenzio sitawahofu, ushindi wa Bwana ni hakika. Kama Nehemia nitasimama kutetea watu wa Bwana, kisiki ijapotikiswa nitakuwa pale pale kusimamisha kuta za mji wa Bwana. Lazima zijengwe hata kwa silaha. Sanbalati na wenzio sitawahofu, ushindi wa Bwana ni hakika. Herode mfalme akanyosha mikono kuwatendea mabaya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Akaona imewapendeza Wayahudi, akamshika Petro. Kanisa lilimwomba Mungu kwa ajili ya Petro akombolewe kutoka gerezani. Kanisa lilimwomba Mungu kwa ajili ya Petro akombolewe kutoka gerezani. Mungu hujibu maombi ukiamini, omba kwa imani atajibu kwa wakati. Kanisa lilivyomwomba Mungu kuhusu Petro akamnusuru. Mungu hujibu maombi ukiamini, omba kwa imani atajibu kwa wakati. Kanisa lilivyomwomba Mungu kuhusu Petro akamnusuru. Walishangaa wale walinzi alivyokombolewa Petro. Amini, amini, amini tunachoomba. Walishangaa wale walinzi alivyokombolewa Petro. Amini, amini, amini tunachoomba. Mungu hujibu maombi ukiamini, omba kwa imani atajibu kwa wakati. Kanisa lilivyomwomba Mungu kuhusu Petro akamnusuru. Mungu hujibu maombi ukiamini, omba kwa imani atajibu kwa wakati. Kanisa lilivyomwomba Mungu kuhusu Petro akamnusuru. Walishangaa wale walinzi alivyokombolewa Petro. Amini, amini, amini tunachoomba. Walishangaa wale walinzi alivyokombolewa Petro. Amini, amini, amini tunachoomba. Pale kando ya bahari ya kioo, mara Tutakutana tukizunguka kao la jiji lililopambwa na meta kama bi harusi. Walokufa watafufuliwa wote, majeraha yatatoweka, tutapewa taji la kifalme. Pale pale pa kiti cha enzi, malaika watazunguka kwa shangwe na vigelegele, tutapata nafasi ya kuketi na Yesu. Jambo hili lanipa faraja, tutavikwa vazi la kifalme, hatutatengana tena milele hata milele. Heri nikosea dunia nipate uzima. Simama tuende kwa Yesu, simama tuende kwa Yesu, pale pale pa kiti cha enzi, malaika watazunguka kwa shangwe na vigelegele, tutapata nafasi ya kuketi naye Yesu. Jambo hili lanipa faraja, tutavikwa vazi la kifalme, hatutatengana tena milele hata milele. Heri nikosea dunia nipate uzima. Simama tuende kwa Yesu, simama tuende kwa Yesu. Kwa wiki 3 Gabrieli alipigana na nguvu za giza akijaribu kufikia Danieli na ujumbe wa Mungu, lakini kabla ya vita kukamilika, Mikaeli alimjia akamnusuru kutoka mikononi mwa shetani na yote ambayo mbingu ingetenda kwa niaba ya watu wa Mungu ilikamilika na ushindi kapatikana. Hakika kwa mkono wa Bwana Mungu mambo yote yanaweza kutimia. Kwa wiki 3 Gabrieli alipigana na nguvu za giza akijaribu kufikia Danieli na ujumbe wa Mungu, lakini kabla ya vita kukamilika, Mikaeli alimjia akamnusuru kutoka mikononi mwa shetani na yote ambayo mbingu ingetenda kwa niaba ya watu wa Mungu ilikamilika na ushindi kapatikana. Hakika kwa mkono wa Bwana Mungu mambo yote yanaweza kutimia. Nitamsubiri Bwana aje kwangu aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Nitamsubiri Bwana aje kwangu aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Nani atakayesimama kinyume na shetani isipokuwa Yesu? Hakuna hata mmoja. Yuko anatumia njia zake kupinga kusudi la Mungu kabisa, lakini katika unyenyekevu wote watu wa Mungu wataweza kueneza injili yake kama alivyofanya Gabrieli. Kwa hivyo tusitegemee nguvu zetu, tumsubiri Bwana atujie Alivyomsubiri Gabrieli, nani atakayesimama kinyume na shetani? Isipokuwa Yesu hakuna hata mmoja. Yupo anatumia njia zake kupinga kusudi la Mungu kabisa, lakini katika unyenyekevu wote watu wa Mungu wataweza kueneza injili yake kama alivyofanya Gabrieli. Kwa hivyo tusitegemee nguvu zetu, tumsubiri Bwana atujie sisi alivyomsubiri Gabrieli. Nitamsubiri Bwana aje kwangu, aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Nitamsubiri Bwana aje kwangu, aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Nitamsubiri Bwana aje kwangu, aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Nitamsubiri Bwana aje kwangu, aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Njiani Yeriko aliketi kipofu aliyeitwa Bartimayo, masikini mwenye huzuni. Aliposikia Yesu anapita, akalia kwa sauti kuu, "Nirehemu, mwana wa Daudi." Njiani Yeriko aliketi kipofu aliyeitwa Bartimayo, masikini mwenye huzuni. Aliposikia Yesu anapita, akalia kwa sauti kuu, "Nirehemu, mwana wa Daudi." Nitanyamaza je mimi, mwana wa Daudi? Nihurumie mimi, nifungue macho, mguso wa neema, neema juu yangu, Yesu amenigusa, nipate ona tena. Nitanyamaza je mimi, mwana wa Daudi? Nihurumie mimi, nifungue macho, mguso wa neema, neema juu yangu, Yesu amenigusa, nipate ona tena. Walimkemea ili anyamaze, alizidi paza sauti. Yesu kaamuru, "Mwiteni." Wakamwambia kipofu, "Jipe moyo, inuka, anakuita, njoo."
Walimkemea ili anyamaze, alizidi paza sauti. Yesu kaamuru, mwiteni. Wakamwambia kipofu, jipe moyo, inuka, anakuita, njoo. Kwa furaha akamwendea Yesu. Nitanyamaza je mimi, Mwana wa Daudi, nihurumie mimi, nifungue macho. Mguso wa neema, neema juu yangu, Yesu amenigusa, nipate ona tena. Nitanyamaza je mimi, Mwana wa Daudi, nihurumie mimi, nifungue macho. Mguso wa neema, neema juu yangu, Yesu amenigusa, nipate ona tena. Nitanyamaza je mimi, Mwana wa Daudi, nihurumie mimi, nifungue macho. Mguso wa neema, neema juu yangu, Yesu amenigusa, nipate ona tena. Nitanyamaza je mimi, Mwana wa Daudi, nihurumie mimi, nifungue macho. Mguso wa neema, neema juu yangu, Yesu amenigusa, nipate ona tena. Nitanyamaza je mimi, Mwana wa Daudi, nihurumie mimi, nifungue macho. Mguso wa neema, neema juu yangu, Yesu amenigusa, nipate ona tena.
Nitanyamaza je mimi, Mwana wa Daudi, nihurumie mimi, nifungue macho. Mguso wa neema, neema juu yangu, Yesu amenigusa, nipate ona tena.
Nitanyamaza je mimi, Mwana wa Daudi, naomba nihurumie mimi, nifungue macho. Mguso wa neema, neema juu yangu, Yesu amenigusa, nipate ona tena.
Nitanyamaza je mimi, Mwana wa Daudi, nihurumie mimi, nifungue macho. Mguso wa neema, neema juu yangu, Yesu amenigusa, nipate ona tena. Nitanyamaza je mimi, Mwana wa Daudi, nihurumie mimi, nifungue macho. Mguso wa neema, neema juu yangu, Yesu amenigusa, nipate ona.